Leo tena umeenda kwa mama yako na umerudi na maneno yake.
Ni mama yangu, siwezi kumpuuza.
Sijasema umpuuze, lakini unanifanya mimi sina nafasi. Biblia inasema mtu atamwacha baba yake na mama yake na ataambatana na mkewe. Mwanzo 2:24.
Lakini Kutoka 20:12 panasema, mheshimu baba yako na mama yako ili upate kuishi siku nyingi katika nchi uliyopewa na Bwana Mungu wako.
Heshima sio kunifanya nionekane adui. Kila tatizo letu unaenda kulipeleka kwa mama yako,
Natafuta tu ushauri wake.
lakini unarudi na hukumu juu yangu. Msihukumu msije mkahukumiwa. Mathayo 7:1.
Mama yangu ananijali, hawezi kunipotosha.
Na mimi sijali. Biblia inasema mume na ampende mkewe kama nafsi yake. Waefeso 5:33.
Nakupenda, lakini mama yangu ni sehemu ya maisha yangu.
Na mimi ni nani kwako basi? Mke au mgeni? Sikutaka umwache, niliomba uniongeze, kwa sababu mume ni kichwa cha mkewe. Waefeso 5:23.
Unataka kunifanya nichague? Kila jambo lina wakati wake. Mhubiri 3:1.
Ila tayari umechagua. Kila mara unamchagua mama yako.
Unakuza mambo.
Hapana, naumia. Maneno ya upole huponya, lakini maneno makali huvunja roho. Methali 15:4.
Basi unataka nifanye nini?
Nataka uwe mume wangu, sio mtoto wa mama yako kila wakati. Biblia inasema wawili watakuwa mwili mmoja. Mwanzo 2:24. Lakini sisi hatuko mmoja.